Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shehe, nitaka kujua kwamba kuna marehemu huwa wanaacha usia. Sasa nitaka kujua kama kila usia unaachwa na marehemu ni lazima utekelezwe au kuna usia mwingine si marehemu anaacha lakini kidini haustahili kutekelezwa.
Hakuna kwake yeye usia wake. Na usia ni nini? Ni maagizo yatakayotekelezwa baada ya kufa mtu, ndio huo wasia. Ama ikiwa maagizo yatatekelezwa naye yuko hai, hiyo sio usia, inaitwa nini? Hadia. Kwa hiyo akishakufa usia ule unahama, unakwenda kwa waratha, kwa watu watakaorithi. Unaangaliwa usia ule kwanza ni halali au haramu. Ukiwa ni haramu, yani definitely kwamba haukubaliki, warithi wanayo haki ya kuuzuia usia ule. Kwa mfano, labda akasema bwana, mimi nikifa, nilipokuwa na shida sana, wale watu bwana wa Safari Lager walinisaidia, kwa hiyo inabidi sehemu yangu kidogo muitoe muipeleke kule. Ile jambo la haramu, kwa sababu kile ni kitu hakifurahikiwi na sheria, hapo hutakiwi kutoa moja kwa moja. Lakini ikiwa usia ni halali, unasangaa au unabakia kwenye mahesabu. Mahesabu yakiwa maridhawa kwa njia ya sheria, waratha hawana jinsi ya kutoa ule usia, lazima watoe tu. Mahesabu ni vipi? Uislamu umeweka mpaka sehemu tatu ya mali. Yani mwenye mali akahusia itolewe mali yangu nusu, na waratha wakaona kwamba nusu hii bwana ni nyingi, hatuwezi kutoa. Watarudi katika sheria kwamba wasia lazima utekelezwe, lakini imesemwa nusu. Warudi katika sheria kwamba wasia watatolewa thuluth. Kwa hiyo watatoa ile thuluth kupitisha ile wasia, na inayobaki wanagawana wao. Tena wasia watakaotekelezwa kabla ya kugawana mali kwa wale waratha, wale watoto. Kwa hiyo wasia inategemea uko vipi. Kama ni halali utatekelezwa, kama sio halali hautekelezwi. Ukiwa halali pia unasangaa au unabakia juu ya wale warithi. Aliposema mzee kwamba itolewe nusu ya mali, tutoeni, wakiridhia wale inatolewa. Wakisema bwana tusitoe, inarudi katika hesabu ya asili ambayo ni sehemu ya tatu ya mali. Au pia inaweza usia usitoke, ikawa amehusiwa mtu ambaye anaurithi, hapo automatically wenyewe usia unafutika. Kwa mfano mtoto anamrithi baba yake, kwa hiyo akasema bwana, mimi nikifa nyumba ya sehemu fulani apewe fulani, hawezi kupewa yule mtoto. Otherwise labda abainishe katika usia wake alikuwa ananidai. Sasa huo sio usia, inaingia katika kulipa deni, inaingia katika nini? Kulipa deni, lakini sio usia. Ama usia hali yake au conditions zake ndio kama tuzieleza, ni wajibu kutekelezwa kabla haijagaiwa ile mali. Sasa inawezekana mara nyingine wasia wenyewe sio wa mali, ikawa ni maagizo. Bwana mimi kwa wengine wanasema bwana mimi nikifa nataka nijengewe kaburi yangu na marumaru. Nimeshawahi kusikia mtu anawasia watoto wake namna hiyo, bwana kaburi yangu mimi nikifa ijengewe na marumaru. Sasa kujengewa na marumaru inategemea, kwa sababu jambo likiwa katika maziko au makaburi ya public, moja kwa moja ni haramu kufanya vile, haitakiwi. Tunafanya tu kwa sababu ni tumezoea, lakini kwenye makaburi ya public haitakiwi. Kama ukiwa wana hodhi yao anaweza akafanya, ni jambo mubaha, ni jambo mubaha tu, kwa sababu wengine wanasema haramu kujengea haramu, lakini ila katika fatwa unatazama ila ilikuwa kwamba usije kuwapa tabu baadaye wale wananchi wakitaka kutumia ile sehemu ima kwa makazi au barabara, kuanza kuvunja kwa tabu, inatakiwa isiwepo ile. Wao wanachofanya unasawazishwa, kwa sababu kwa muda zile maiti zinakuwa ile ikithibitika kuhamishwa kama utaratibu wa kisheria, saa nyingine ya miaka haijafikia yanahamishwa kwa sehemu nyingine. Allahu ta'ala a'lam. Hivyo ndio ilivyo. Sasa usia kama hizo ndio zenye tabu, lakini usia mali au usia maagizo, nikifa mtoto wangu alelewe na fulani, Inabidi pia isikilizwe, kwa nini amemchagua fulani. Ikiwa ni mwema atapewa, kama sio mwema hatopewa. Allahu ta'ala alam.